Yaani ukweli sasa hivi Simba ina pressure. Wanaogopa hata mashabiki kuja kwenye uwanja wa mazoezi. Wanawaondolea vipi wachezaji pressure? Ndio unaona sababu kama hizi kuipeleka timu nje na sehemu. Unajua Zanzibar of course Simba ina mashabiki, lakini hawawezi wakaleta pressure kwenye timu kama wakiwa Dar. Na tumezoea kuona pale Mo Simba Arena ukitangaza tu mazoezi mashabiki watakuja moja kwa moja.
Wanajaa pale.
Watakuja kuleta ile pressure. Tunataka matokeo nini na nini. Inawezekana hata jana pia mashabiki walikuwepo uwanjani. Kwa hiyo inawezekana pengine viongozi wa Simba kuwaondolea wachezaji pressure imepelekea wao kwenda kuweka kambi Zanzibar. Kwangu naiona hiyo ni sababu kuu ambayo imewafikirisha viongozi wa Simba kwenda kuweka kambi Zanzibar. Lakini ukija kwa kujibia swali lako, nadhani inaweza ikawa ni matumizi mabaya ya muda kwa Simba kwenda kuweka kambi Zanzibar. Ukiachilia mbali hiyo issue ya wao kufikiria labda pressure kuondolea wachezaji, kwa sababu mechi Jumamosi, Ijumaa wanatakiwa washafika da, si ndio? Kwa sababu ya ile press conference pia yenyewe.
Ndio. Si ni wawakilishi tu wanaweza kwenda pale.
Sasa of course, lakini hata pia wenyewe jioni kufanya mazoezi kwa sababu ni wageni wa mchezo. Kwa hiyo inawezekana leo Jumanne wameanza safari ya kwenda Zanzibar, Jumatano, Alhamis, Ijumaa wanatakiwa timu irudi kuja kujiandaa maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo kuna siku mbili, Jumatano na Alhamisi. Hii siku ya leo huwezi ukaipigia sana kwenye hesabu kwa sababu wachezaji tayari wameanza safari kufika kule. Kuna mawili yanaweza yakatokea. Kwanza, inaweza ikawa ni faida kwao, lakini pili, tumezoea kwamba timu inaweka kambi nje kidogo ya mji, labda kulingana na hali ya hewa ya sehemu husika ambao wanachezea kama inalingana.
Aha.
Sasa ni sababu kubwa ambazo huwa zinapelekea muda mwingine timu kuweka kambi. Yaani unajikuta labda kwa sababu timu nchi ambayo tunaenda kucheza labda ni ya baridi, ina baridi kali. Kwa hiyo tutafute sehemu ambayo pia ina baridi kali ili wachezaji wa adapt mazingira ya mchezo. Kwa hiyo ukiangalia vyote hivi uvioni kwa Simba zaidi ya kwamba wanaogopa tu ile pressure ya mashabiki, kwa sasa hivi timu haipati matokeo, ndio maana wameamua kwenda kutafuta sehemu yenye utulivu pale Zanzibar.
Pia pale kwenye viwanja, na alizungumza na kocha, alizungumza na viongozi wale wa benchi la ufundi wote pale, pamoja na wajumbe ambao alikuwa nao. Hii inaleta picha gani kuelekea dabi? Kwa sababu CEO amewasili kwenye kiwanja cha mazoezi na kuzungumza na kocha. Na juzi tulimuona kocha baada ya ile mechi alikaa kama dakika 15 hivi pale uwanjani.
Amejisikilizia
Ile mechi ya Singida Fountain, Singida nani? Ihefu.
EF.
Kwangu mimi kwanza ni kitu kizuri kwake yeye kuweza kufika pia kwenda kuangalia pia wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi, lakini hii inasaidia kwa sababu jana pia Simba waliweza kukaa viongozi kujadili mwenendo wa timu. Sasa mwekezaji alikaa na baadhi ya viongozi pamoja na wadau mbalimbali wa klabu ya Simba kwa ajili ya kujadili kuhusiana na mwenendo wa klabu.
Mwekezaji.
Kwa CEO kufika pale na kuweza pia kuwatazama wachezaji, hii inapelekea kupunguza kwanza ile pressure ya mchezo. Pengine kuna neno alizungumza nayo, japo mimi na wewe hatujui nyuma ya pazia, huenda ikawa kweli anaaga, kwa sababu tushazoea mpira wetu wa Tanzania huwa hawapendi kusema ukweli mpaka pale
Sio kwamba kwa sababu kinachozungumzwa huko kwenye mitandao ndio hicho. Alisogea pale ili awahakikishie kwamba bado yupo.
Pengine inaweza ikaa sahihi, lakini mimi na wewe bado hatujathibitisha, lakini lisemwalo siku zote mimi naamini lipo, na taarifa zimesambaa kwamba anaondoka anakuja CEO mwingine ambaye anatokea Afrika ya Kusini, lakini kwangu mimi nilivyochukulia, huenda kuna maneno labda alienda kuzungumza na wachezaji kuelekea mchezo husika ambao ni dabi ya Kariakoo.
Haya.
Kwa miaka ya nyuma kidogo, ukisikia dabi imekaribia, vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga wote walikuwa wanatoka kwenye maeneo yao ya Dar es Salaam wakiamini kwamba wakitoka kwenye maeneo yao ambao wameyazoea wakienda kuweka kambi sehemu nyingine, basi watapata matokeo mazuri. Sasa mimi nikiangalia scenario ya Simba nadhani huo utaratibu kwa siku za hivi karibuni Simba wamekuwa hawana, lakini kulingana na ile trending ya matukio ambayo inawapata Simba kwa sasa, mimi nadhani ni eneo la refreshment kwa wachezaji, kwa maana in mental tayari wachezaji wameshaathirika kisaikolojia kulingana na mfululizo wa matokeo mabaya ambao wapo nayo. Alafu ukiangalia mbele yao wana mchezo mkubwa na mgumu kulingana na opponent ambaye wanakutana naye. Kwanza ni dabi ya Kariakoo, Lakini pia ukiachana tu na dabi ya Kariakoo, ni opponent ambaye yupo kwenye ubora wake kwa sasa, class plus form, na ukitazama ukija ukifanya comparison na Simba kwa sasa hivi amebaki na class, lakini ile form yake haipo. Kwa hiyo akitazama pia background ya mchezo ambao walicheza wa mzunguko wa kwanza, alipoteza kwa idadi kubwa ya magoli na alikuwa na poor performance ndani ya mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani anafanya refreshment kwa wachezaji, japo sio kitu kizuri wala sio kitu kibaya, kwa sababu ana muda wa wiki moja. Kumbuke kwa kipindi cha nyuma kidogo kabla ya hivi sasa, hiyo room walikuwa hawapewi ya maandalizi ya wiki moja, lakini zamani walikuwa wanapewa takriban mwezi, wiki moja, yani wanaenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo tu wao mpaka wakawa wanapata time ya kwenda nje ya nchi.
Wana uwezo mpaka wa kusafiri nje huko.
Lakini nadhani kwa scenario ambayo inaendelea Simba, mimi nadhani inaweza ikawa ni jambo zuri kwa wachezaji kupata refreshment ya akili kabla ya kuweza kwenda kukabili mchezo huu ambao upo mbele yao ambao ni mgumu. Yes.